Amen. Amen. Asanteni sana wanakwaya wenzangu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kweli asubuhi njema, twamshukuru Mungu kwa kutuwezesha tuweze kupata nafasi hii kusikia kutoka kwake. Nami namshukuru kwa maana ameniita leo nikawa mtoto wake kwa wokovu wa mwanake Yesu Kristo, na nafurahia kwa maana alinipenda kwanza, nami ninampenda siku zote na hata wakati huu. Bwana asifiwe. Wakati huu pia ningependa kumwambia Provost ambaye pia ndiye Vicar General wa Uaskofu wa Nairobi kwa shukrani kwa kunipa nafasi niweze kunena neno mahali hapa, kwa maana ni kwa neema yake Mungu alimzungumzia diposa akamkubalisha huyu Samuel Owino aweze kuleta neno siku ya leo. Bwana asifiwe. Namshukuru Provost na nasema ni asante. Basi kwa sababu ya muda, ibada hii iko na wakati mfupi, nitaomba tuende moja kwa moja kwa neno ambayo tutaweza kupata kupitia mandhari ya siku ya leo ambayo ni siku ya kama, tunapozungumzia kuhusu mitego katika maisha ya binadamu, traps of man. Na kichwa ambayo ningependa niweze kuzungumzia siku ya leo ni kuwa hata kama tuko miongoni ambapo tunapata kuingia katika mitego, nasi pia tuko na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa msamaha wa dhambi. Na ningependa haswa tutafakari mada hii kwa somo ambayo tuliosomewa katika Agano la Kale, kitabu cha Samueli wa pili, huo mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi 5. Naye pia nitagusia kidogo Injili yake Luka Mtakatifu, mlango ukiwa ni wa 9 kuanzia huo mstari wa 51 hadi 62. Na somo letu ambayo tuliosomewa siku ya leo linatuonyesha kuwa Daudi ambaye kama binadamu wewe na mimi alitumbukia kwenye mtego. Lakini huyu Daudi ambaye tunaye msikia katika somo hili, ningependa tumfahamu kwanza, alikuwa ni Daudi mgani? Basi Daudi alikuwa ni mfalme wa pili wa Israeli, kipindi ambacho Mungu alikuwa anaongoza Israeli alipoanza kuongoza baada ya kuwatoa Misri, kisha wakalia wakasema wanataka kuwa kama nchi zinginezo, akawapa nafasi wakaweza kupata mfalme ambaye alikuwa Saulo. Hakumfurahisha Mungu. Baadaye Mungu akamchagua aweze kuridhiwa mahali pale na Daudi. Na Daudi hakuwa tu mfalme wa kawaida, maana tukiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 hapo kuanzia mstari wa 11 na 12, tunapata katika mstari wa 12 unasema kuwa basi akamtuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na umbo lake ilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Mungu alimtuma Samueli aweze kumteua Daudi aweze kuurithi mahali pake Saulo. Lakini Daudi alipokuwa anaendelea kuwa kama mfalme wa Israeli, tunaona kwamba kupitia somo ambayo tumesoma siku ya leo, anaingia katika mtego. Na haswa ningependa kuangazia hapo katika Samueli wa pili mlango wa 11 upande wa tatu wa mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, wakati kuwa lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Tunaona kwamba Daudi ameingia katika mtego, na kama binadamu tunapata kuwa tuko na mitego tofauti tofauti maishani mwetu. Na kwa kufafanua mtego ndio tuweze kupata kuelewa vizuri. Ufafanuzi ule mwafaka niliweza kupata wa ili jina mtego unasemekana kuwa ni kukamata au kuweka mtu au kitu ndani ya mahali au hali ya kuzuia kuepuka, hasa ili uweze kutumia. Mitego mara nyingi hufichwa na hata kuvutia. Na tunazo mitego aina mingi wa Kristo maishani mwetu. Hatuwezi litaja zote hapa, lakini najua kuwa mkiyafikiria unaweza pata kuwa kwa mara moja au nyingine unajikuta kama Daudi kwa maandiko ya leo ameingia katika mtego wa mwanamke asiyofaa maishani mwake. Nasi pia sisi dada zetu saa ingine tunaingia kwa mitego ya wanaume wasiofaa, tusifichane wa ndugu na madada. Na pia saa ingine tunaingia kwa mtego wa fedha, kipesa, hata pia uharibu, kuwa unajipata katika addiction. Na sizungumzia ati ulevi wala pia madawa ya kulevya, lakini pia tunapata kuwa saa ingine wale tumeajiriwa tumeingia katika hali ya kufanya kazi hadi tunasahau ile jukumu ambayo tunafaa tutekeleze katika maisha yetu mengineo. Na hata pia vikundi mbaya katika mahali petu pa kazi, hata hapa kanisani tunazo vikundi ambayo ukiangalia utasema kweli ni wateule, lakini ukiangalia vyema tena unapata miongoni mwao mambo ambayo wanazungumzia ni kukuweka katika mtego na kisha baadaye unaangamia katika dhambi. Na ndiposa ningependa kuwauliza Wakristo siku ya leo, ukitafakari mitego ambazo tunaweza fikiria maishani mwetu, ni yapi hayo ambayo linatuzuia kutekeleza mapenzi yake Mungu? Basi ningependa tujifunze kutoka kwa huyo mfalme wa Israeli wa pili ambaye anaitwa Daudi, kama vile ndio aliingia katika mtego, lakini ni funzo gani ambayo anatuonyesha siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Daudi alipojua kuwa ametenda dhambi kupitia nabii Nathani, jambo la kwanza ni kuwa hakukataa. La kwanza kabisa alifanya ni kuwa alifahamu kwamba ametenda dhambi na alirudi kwa kukiri kwa toba. Shetani alimtumia mwanamke na kumfanya Daudi atumbukie katika dhambi. Lakini tusikufe moyo wa Kristo wapendwa, kwa maana wakati huo ambapo tumejua kuwa tumetenda dhambi na tukaikubali na tumeamua kuwa tunatubu, Mungu ataweza kutusamehe na pia ataweza kukubali tuweze kumrudia kwake, ndiposa tusiweze kuingia katika dhambi na aweze kutusamehea. Lakini hawezi kufanya hivyo kama tuko ile hali ya kuwa hatukubali kuwa tumetenda dhambi. Anatueleza siku ya leo vile vile Daudi alivyoelezewa na Nathani kuwa amemkosea Mungu na amevunja sheria yake, Daudi alirudi akaomba msamaha. Jambo la pili, wa Kristo wapendwa, ninaomba kuwa kama unaona kwamba mwenendo zako haziendi kulingana na maadili na mafunzo yake Yesu Kristo, basi turudi kwake kwa unyenyekevu na kuomba msamaha, kwa maana Daudi naye pia aliona kuwa amekosea Mungu, na kupitia Zaburi ambayo aliandika, Zaburi 51, ukitizamia hapo mstari wa kwanza, Daudi anamwomba Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Akiendelea katika mstari wa 9, usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu. Pale katika mstari wa 17 anamwomba Mungu, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, he Mungu huta udharau. Mungu husamehe dhambi zote. Daudi alitenda usherati. Daudi baada ya kutenda usherati akajaribu kufunika dhambi yake kwa kufanya mauaji wa ule bwanake Bathsheba. Lakini Mungu alimsamehe kwa sababu alitubu kwa moyo safi na roho ya haki. Nawe pia Mungu atakusamehea ukikuja kwa roho safi na roho ya haki. Jambo la tatu ambayo cha muhimu kabisa na ambayo limetazamiwa hata huu mwezi wa 6 katika hapa kanisa letu la Cathedral, tunapata kuwa Daudi naye pia alimrudia Mungu kwa shukrani, kwa maana alimsamehe dhambi zake. Wakati mwingine tunapokosea mtu na unaona kweli umekosa na ukarudi kwa unyenyekevu na ukaomba ule mtu msamaha, mara kwa mara tunapata kuona kuwa yule mtu atasema kuwa we kwa sababu umeona kuwa ulikosa, sasa enda na usirudie tena. Utapata ule mtu mwenye umemwomba msamaha atakushukuru atakwambia asante kwa maana amekusamea. Basi nasi pia Wakristo tuweze kurudi kwa Mungu. Ndiyo tuko na jambo mingi ambayo tungependa kumshukuru Mungu, kuanzia familia zetu, kazi mahali tunafanya, hata ile urafiki ambao tuko nao na ndugu na dada zetu. Tungependa kuambia Mungu shukrani. Lakini cha muhimu kabisa, Wakristo wapendwa, asubuhi ya leo ningewahimiza na ningependa kuwaeleza kuwa tushukuru Mungu kwa maana ya msamaha wa dhambi. Tukiangalia kama vile tulivyosomewa katika Injili ya Luka mtakatifu mlango wa 9, pale katika mstari wa 56 tunaona kuwa Yesu Kristo katika siku zake za mwisho kabla hajaenda alikuwa akielekea katika mji, na alipokuwa walipata pingamizi. Wanafunzi wa Kristo wakajaribu kutumia ile tunaweza sema mtego wa kiburi, kwa sababu walijua wako naye Yesu, kwa hivyo wangeweza kuomba chochote, na hata kama wangeomba moto ishuke iweze kumaliza watu pale, lingeweza kufanyika. Lakini Kristo akawakumbusha kuwa sababu yake kuu aliweza kukuja, na ndiposa tunakumbushwa siku ya leo. Hapo katika mstari wa 6 wa Luka Mtakatifu sura ya 9 akawaeleza, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Nasi pia Wakristo tusiogope kurudi kwake Mungu kumwomba msamaha, kwa maana alimtuma mwanake Yesu Kristo aweze kutusamea. Na tukumbuke kuwa kusamehewa kwetu sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa kupitia mwanake Yesu Kristo. Na sababu kuwa tunasamehewa dhambi zetu, ndiposa tuweze kuepukana kushikwa na mtego katika maisha yetu kama binadamu. Na tungeweza kuwa na muda tungesomewa waraka ambao Paulo aliandikia Wakristo kule Galatia. Waraka wake Paulo kwa Wagalatia. Ukiangalia hapo katika sura ya 5 mstari wa kwanza, Paulo anaelezea sababu ile Yesu Kristo alikuja kuokoa na kuokoa wanadamu. Ni diposa katika ungwana huo Kristo aliutandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Maana nyinyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu kufuata mwili, bali tumikieni kwa upendo. Hiyo ndio maana Kristo alikuja na akaweza kutuokoa. Wakristo wapendwa, Leo ningependa kuwahimiza kupitia barua yake Paulo kwa Wagalatia, na nieleze kuwa tutaka kuepukana na mitego kama vile Daudi alivyoonyeshwa na Nathani. Basi pia siku hizi za mwisho Mungu alimtuma mwanawe Yesu Kristo ili tupate ufahamu na kuokolewa na mitego ya mwadui Shetani, ili tusiangamie dhambini baada ya kuona mambo mabaya ambayo dhambi inaweza kufanya. Mrudieni Mungu katika toba, omba msamaha aweze kukusamea, na cha muhimu kabisa, mshukuru Mungu kwa dhabihu ambayo aliyotoa kupitia mwanawe Yesu Kristo, dhambi zako zipate kusamehewa na wewe pia upate kuwa huru maishani mwako. Na tuombe. Mungu Baba, twakuomba siku ya leo uyatoe mitego katika maishani mwetu, utuweke huru kwa kutukomboa kupitia mwana wako Yesu Kristo, nasi tusiangamie dhambini, na tukisubiri mji mpya wa Yerusalemu itayokuja siku uipendayo, nasi pia tuwe moja wa wale ambao wataurithi. Na katika jina ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen.